Warsha na mafunzo kwa wataalamu hawa wa maeneo ya urithi wa dunia. Kutokana na unyeti na faida za maeneo haya katika ardhi ya Tanzania, serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii imejipanga kuhakikisha inakuwa na wataalamu wa kutosha na waliobobea kuhakikisha maeneo haya au uhifadhi wa maeneo haya unakuwa na tija katika uchumi wa ardhi ya Tanzania.
We are very proud to have these heritage sites. Na tunajivunia na tumecommit kuendelea kuzitunza na tutaendelea kuzitunza kwa jinsi ambavyo tunaona inafaa. Lakini tunaomba watu wote ambao they participate in heritage, they need to take that responsibility as well. As citizens of the world, they also have a responsibility to help us conserve. Kwa kabla tukua kwenye vikao, mtu anapoanza kuongelea mapungufu ya Selous, mkatishe, mwambie hebu ongelea kwanza wewe umeshachangia nini kwenye kupatunza. Kama hajachangia mwambie akae. Yani if you had take responsibility to contribute in conservation, you don't have a right to speak about it.
Wakati haya yakiendelea, Tanzania imetajwa kuwa na jumla ya maeneo 7 ambayo yameingia katika orodha ya maeneo ya urithi wa dunia.
Maeneo yetu ni mazuri kwa viwango vya kimataifa. Eneo linapokuwa ni baya linaingizwa katika orodha ya urithi iliyo hatarini. Sisi tuna eneo moja tu la Selous na historia yake ilisababisha ili eneo likaingizwa katika orodha ya urithi wa dunia. Moja, kutokana na ujangili uliokithiri katika kipindi fulani pale mwaka 2014 tulipoteza tembo wengi, lakini sasa hivi tembo wale wamerudi kwa kiwango ambacho tunaona kinaenda vizuri kibiolojia. Kuna fujo zingine zimetokea kutokana na bwawa, kuna mambo mengine yalitokana na urani, uchimbaji wa urani. Kwa hiyo ni pori zito, ni pori ambalo lina rasilimali nyingi, na sasa hivi Tanzania na baadhi ya nchi hasa za Kiafrika, agenda yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba maeneo haya pia hayakai bila kutumika.
Sasa ni vizuri tukaangalia kwamba taifa letu linakwenda katika mambo ya urithi. Unarithisha nini watoto wako? Sasa tumetoka kwenye urithi wa kitaifa tunaenda kwenye urithi wa kidunia. Unairithisha nini dunia? Hiyo ni heshima kubwa sana. Na ndio maana watu wanapigania kuweka maeneo kwenye urithi wa dunia. Kwa hiyo fursa zipo, utaratibu unaandaliwa. Wakati mkuu ametoa maelekezo kwamba tuangalie namna ya kuongeza maeneo mengine kwenye urithi wa dunia, kwa sababu kuwa na urithi mwingi kwenye urithi wa dunia ndio heshima kwa taifa, kwamba kweli wewe unajali vizazi vijavyo.
Pengine kwa haraka haraka, changamoto katika utekelezaji wa mkataba huu wa mwaka 1972 wa kuyahifadhi maeneo haya ya urithi wa dunia zikoje? Walau mbili tatu.
Moja ya changamoto ni kukosekana kwa mafunzo au uelewa wa kutosha juu nini hasa ya tunavyosema maeneo ya urithi wa dunia. Na pili ni utafiti wa kutosha hasa katika maeneo ambayo tunayapendekeza au yako kwenye orodha tarajiwa ya kuingizwa kwenye orodha ya urithi wa dunia. Kwa mfano, kuna eneo kwa mfano la njia ya kati ya utumwa. Kuna maeneo kama Tendaguru bado yanahitaji tafiti za kutosha, yana sifa ya kuingizwa kwenye orodha ya urithi wa dunia.
Mwaka 1972 Tanzania kama taifa huru lilisaini na kuridhia mkataba wa uhifadhi wa maeneo ya urithi wa dunia. Pamoja nami nipo na moja ya managers au wasimamizi wa maeneo haya katika ardhi ya Tanzania, na hii ni eneo la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Huyu ni Dr. Joshua Mwankunda. Ilipo zoezi la kuwahamisha wakazi wenyeji kuelekea Msomera, pengine hili haliondoi sifa ya kuwa katika orodha ya urithi wa dunia?
Hapana, kwanza wale wakazi wanahama kwa hiari.
UNESCO wanasemaje kuhusu hili? Wanatuondoa kwenye orodha au wanasemaje kuhusiana na hili zoezi?
Hapana, hapana, kwa sababu sifa za kuingia katika maeneo ya urithi wa dunia yanayotambuliwa na UNESCO haikuwa kwa sababu ya wanyamapori kuishi na wanadamu ndani. Hapana. Sababu ya kwanza ni uwepo wa maeneo mazuri yenye muonekano mzuri. Sababu ya pili, uwepo wa wanyamapori wengi wa aina mbalimbali, variety of species. Lakini sababu ya tatu ni uwepo wa yale maeneo ya malikale ambayo yanatuambia mabadiliko ya mwanadamu takriban miaka milioni 5 iliyopita mpaka sasa hivi.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.